Kijana, fungua mlango.
But,
Merry Christmas.
And happy New Year. Hey, landlord.
Wewe hata wakati Yesu anazaliwa, wewe chupa kwa mkono tu.
Si ni birthday bwana, birthday.
Birthday ni yako ama ni ya Yesu?
Birthday Yesu sahi anatana au old.
My friend, wacha kuniuliza maswala balaga.
Ni birthday.
Hiyo ni balaga, wacha kuniuliza.
Birthday, unajua nimekuwa nikifikiria kama Yesu angezaliwa tungekuwa tuna celebrate wa,
Fanya hivi.
but it is a good thing.
Mimi sijakuja hapa class, unasikia? Tarehe ndio hii imeelekea kwa sherehe. Na mimi wacha kunipigia kelele, unaniharibu eardrum.
Sherehe lazima.
Choke.
Kwani uko na drum kwa sikio?
Bwana wewe nisikize taratibu. Nataka nasanya pesa ya rent.
Rent gani unasanya?
Si ya December. Kwani si tuko December?
Unataka rent ya December?
Ah, si ndio? Kwani si nimekwambia namekujia rent?
Kwani end month imefika? Ah, mimi sijapenda vile unajifanya. Rent gani ya December unakuja kusanya? Na 31st haijafika.
My friend, don't talk as if the radio was beaten inside your stomach. Nimekwambia vizuri, I want rent.
And you don't have, mimi siwezi ya kulipa rent ya.
What is your head cutting oil?
No, ngoja tuko leo ni tarehe 13.
Bwana.
Siwezi kakulipa rent ya December na month haijaisha. Hata wenye wanafanya kazi kampuni hawajapewa advance.
Sikiza, wacha nianze tena.
I cannot pay in advance. Never. Siwezi haki, wallahi.
Ngoja. Kijana, unajua uko na deni ya miezi ngapi unaniambia you cannot pay me in advance? Si ukue tu mtu taratibu uniambie umenipunguzia hata kidogo ili ukienda sherehe usikuwe na mzigo next year.
Tufanye hivi.
Wewe unataka next year ndio tuanze tunaenda kubishana na wewe kwa hii plot.
Tufanye hivi.
Unajua hapa kwako ndio unapatanga kelele na kizungumkuti zaidi. Eh?
Tufanye hivi, achana na maneno mingi. We sema umenipatia nini? Umenikatia mwezi zingine nisilipe.
Na kukatia, kwani wewe ni msichana na kukatia?
Unapungua, unaniambia we because it is festivity.
Wewe fanya hivi, sijakuja hapa kukukatia kitu. Na sijakuja hapa kukukatia juu hata hakuna kitu ya kukatiwa. Unasikia? Fanya hivi, kutoka Novemba, kutoka Julai.
Rent nilikupea mwisho ilikuwa ya Julai 150.
Ilikuwa pesa ngapi ulinipea? Sasa 150 ni rent. Hii nyumba unalipanga pesa ngapi ndugu yangu?
Hii nyumba si ni 3,000 bwana.
Sasa 3,000 ukinipea 150 na ni ulinipea Julai. Umebaki na pesa ngapi mpaka saa hii Desemba?
Na si ukuje Januari bado sasa tunapiga sherehe.
Unapiga sherehe na unalipa rent 150 ndugu yangu. Hii ya sherehe unatoa wapi? Na ya rent ulipi.
Ni kubaiwa na baiwa.
Wewe unabaiwa kila siku.
Wale wanapendana. We hata we tutaona kuja Januari.
Kijana, sikiza, wacha tusikizane hapo na wewe. Unajua mimi sasa umenichosha. Na mimi sasa nitakupea tu notice.
Okay, nipatie notice nilipe Januari.
Si notice ya kulipa, nakupea notice ya uende utafute landlord mwingine mteseke na yeye huko.
Tuzeane hivyo, tuvurute utemo ya kulipa rent ni kuvurutana.
Mimi sitaki kuzoeana na wewe tena kwa pesa yangu. Saa zile umeng'oa hapa, umeng'oa socket, mimi ndio nakuja natengeneza.
Si ni kazi yako?
Uking'oa ceiling board, mimi ndio nakuja naweka.
Kwanza sijakwambia tap ya nini ya tap ya bedroom
Bedroom iko na tap.
haitoi stima.
Tap ya bedroom iko na tap.
Tap ya bedroom haitoi stima na hujarekebisha. Karibu maji mwagike kwa mattress nipige shock. Alafu nilikwambia socket ya bedroom iwekwe na pande hii sababu inablokiwa na mattress ya kitanda. Hii nyumba yako umejenga nje na rent umeshinda nayo.
Kijana, kichwa yako inakuanga timamu kweli wewe.
Tusiziane. Unataka kunitengenezea? Na do you want to repair my brain? Unajua umeanza tupikuta maliza. Wewe ni daktari. Ah, unakuanga daktari wewe. Ah, unataka kunipiga. Oh, hii nyumba ulijenga nje na unanilipisha nikiishi ndani. Let me go and enjoy my
Kwa hivyo sasa umesema hutanilipa.
kuja Januari na uniandikie notice.
Kijana, wewe ogopi hata kifuli mbili nimebeba kwa mkono yangu. Auoni zinaweza kukufungia maisha?
Kivuli ni chuma, unanitisha na chuma. Watu wako na chuma hapa nje na walalamiki.
Aya basi ingia kwako.
Hata uko na hata mimi niko na chuma na hakuna siku nimekubragia.
Ah, ingia kwako.
Usiniambie sitaki ni. Na usiingize mkono yako upige mlango kifuli.
Zoeani. Hebu nisaidie nisukume niingie.
Mungu wangu, uliona tu kwa tenants yote uniletee tenant mlevi kwa plot. Tangu aingie kwa hii plot sijakuwa na amani, na unajua sijui kwa nini unajaribu amani yangu. Anyway, ni sawa tu. Wacha niende Christmas.